Karibu sana mtazamaji, hii leo shambani, andamana pamoja nami twende shambani. Mtazamaji, hii leo asubuhi njema leo nami nakukaribisha hapa ndani ya OTUMAI TV. Wewe unayetazama siku ya leo, tumekuwa tukuletea habari tele kutoka mjini, pia vile vile kutoka kule mashinani, na hii leo tuko shambani. Leo hii tunataka tukuangazie ama tukuonyeshe mambo mazuri, jinsi mimea hii ama hii mahindi jinsi inavyopandwa na jinsi unavyotayarisha shamba lako hadi kuelekea kuwa katika hali nzuri. Leo hii tuko na mwalimu hapa mahali hapa leo anaenda kutuonyesha ama anaenda kutuelezea ni nini ama ni jinsi ipi tutakayojitayarisha kama sisi wakulima ili kuweza kutayarisha mmea huu hadi kuweza kuwa mmea wa kufana kabisa. Naam, andamana pamoja nami huyu mwalimu ili tuweze kukutana naye aweze kutuambia, na bila shaka pia hata wewe pia usikose kumuuliza swali. Karibu sana. Yes mwalimu.
Nzuri sana.
Ya, kwa majina pengine unaitwa nani na shughuli yako ni ipi?
Yes. Okay, kwa majina naitwa Jason Ambani, natoka kwenye shirika la One Acre Fund.
Naam. One Acre Fund.
Mimi ni afisa nyanjani, nashughulika na mambo na upanzi wa mahindi.
Naam. Naam.
Yes.
Unashughulika na upanzi wa mahindi peke yake ama je kuna mimea mingine pia ambayo unashughulika nayo?
Kama sisi shirika la One Acre Fund tunashughulika na upanzi wa mahindi na pia tuko na vifaa vingine ambavyo tunapatia wakulima wetu waweze kujimudu navyo nyumbani.
Naam. Naam.
Kama vile tuko na hizi mahindi kwanza package ambapo tunapea mkulima mbolea ya DAP, CAN na mbegu ya kupanda.
Na mbegu ya kupanda.
Alafu tunapokuja nyumbani tunawapatia pia vifaa vya kujimudu nyumbani kama vile solar lights na hema ya kuanikia mahindi, mabati ya kujengea store pamoja na vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuwasaidia waweze kuwa sustainability katika nyumbani kwao.
Naam. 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 Naam.
Yes.
Pengine ningependa uweze kuelezea kwa sauti at least ya mtazamaji aliye mahali pale anayekusikiliza aweze kusikia sauti yako jinsi unavyo utoe sauti kabisa. Sasa hii leo kwanza kabisa mimi nataka nikuulize moja kwa moja, One Acre Fund kwanza ni nini?
One Acre Fund ni shirika
Naam.
ambalo limeweza kukuja na hata kusimama na wakulima kuwapatia support katika upanzi wa mahindi na kutoa mazao yaliyo mazuri.
Naam.
Yes.
So unamaanisha Acre Fund inasaidia mkulima kuweza kupata mbegu na mimea na kadhalika ili kuweza kupata mazao mazuri.
Yeah.
Okay, hii Acre Fund unaweza kumwambia mtazamaji ilianzia wapi?
Okay, Acre Fund ni shirika ambalo lilianza kutoka kule sehemu za Amerika ambapo hawa dona waliweza kuingia hapa nchini na wakaweza kuona ni heri wakuja wafundishe wakulima wenye mashamba madogo madogo kama vile unavyoona hili, waweze kujimudu na kuweza kupata pembejeo na kupanda vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kama vile tunavyokuja na kuingia katika mashinani na kuwafunza, jambo la kwanza tunawafundisha jinsi ya kutayarisha mashamba zao, alafu waweze kupanda vizuri na waweze kuvuna mavuno yaliyo bora zaidi kando na yale ya kawaida.
Naam. Okay.
Yes.
Kwa hivyo mtazamaji, umesikia kwamba wao wanaweza kukufund wewe kama mkulima ili uweze kupata mazao mazuri. Na pengine nikikuuliza wewe kama mwalimu una tajriba ya muda gani katika kazi hii?
Okay, kama mimi mwalimu nimefanya na kampuni hili kwa muda wa miaka 6.
Miaka 6.
Yes.
Naam. Kwa hivyo umesikia mtazamaji kwamba mwalimu huyu ana tajriba ya kazi hii kwa takriban miaka 6. Naam, pengine tena niweze kukuuliza nini kilikuvutia katika sekta hii ya ukulima?
Kile ambacho kilinivutia katika sekta ya ukulima ni mafunzo yale ambayo wanayonipatia nami nawapatia wakulima.
Naam. Naam.
Kwa mfano vile tunavyotayarisha mashamba zetu ili tukaweze kupata mavuno mazuri kama haya ambayo mnaona, ni kwamba tunaanza kutayarisha shamba letu wiki 8 kabla ya mvua ya kwanza kunyesha kwa msimu wa mwaka.
Aha.
Hiyo inamaanisha unaanza kutayarisha shamba lako kulima tarehe 1 mwezi wa 12.
Naam.
Hiyo itachukua wiki 4 mwezi wa 12 na wiki 4 mwezi wa kwanza. Hiyo shamba litakuwa limekauka vizuri. Tunapofika mwezi wa pili, mvua ya kwanza inaponyesha, ikinyesha tu mara ya kwanza, unakuja tena unarudi kupendua shamba. Ulikuwa umelima round 1 wiki 8 kabla mvua ya kwanza, hasa unakuja unalima round 2.
Naam.
Wakati mvua ya kwanza imekuja imenyesha, hasa unapendua tena shamba. Mchanga uliokuwa chini ukuje juu na ule wa juu uende chini.
Naam.
Hiyo inamaanisha umepunguza na hata zile kwekwe za shamba zinarudi kukufa zaidi.
Naam.
Yes.
Naam, mtazamaji, jinsi umesikia, leo hii tuko shambani. Bila shaka maswali yote haya kwenda kwa mwalimu wetu huyu. Umesikia ana tajriba ya takriban miaka 6. So wacha tusikie ni yapi pia ni vipi ni jinsi gani anazidi anavyotuelezea ama anavyotuangazia ni katika sekta hii ya ukulima, ni faida zipi ambazo tunazozipokea katika kilimo hiki. Je, kilimo ni bora njia gani?
Kilimo ni bora kwa njia moja ama nyingine.
Naam.
Kwanza sisi kama One Acre Fund, kile kitu ambacho tunaweza kuangazia zaidi ni kwamba mkulima awe na chakula mezani. Ukiwa na chakula mezani, unaweza kuwa na nafasi ya kuwa sustainability katika kila jambo.
Naam.
Jambo la kwanza, tunavyowapatia wakulima wetu vifaa vya upanzi, wanalipia polepole.
Naam.
Alafu wakati wanapovuna mahindi, wanakuwa wamemaliza mkopo wao kulipa, alafu wanakuwa na chakula wanaweka kwa nyumba. Hakuna haja ya kuvuna mahindi uuze ulipe loan, alafu utabaki bila mahindi.
Naam.
So tunawahimiza wakulima wetu waweze kupanda mbegu yao, alafu wavune. Wakati wanapovuna wanakuwa wamemaliza mkopo wao tayari. Hasa wanachukua chakula wanaweka kwa nyumba, alafu inakuwa ni vizuri jamii yao kukula wakati wao wote.
Naam. Mtazamaji, umesikia hayo maelezo. Natumai unanifuata kwa kalamu na kitabu, jinsi mimi pia hapa niko na kalamu na kitabu, pia mimi najifunza. Nao moja kwa moja kuna mkulima hapa ako na shamba kubwa na shamba hili ameshindwa aweze kulifanyia nini. Je, wewe kama mwalimu unaweza ukamsaidia vipi? Yeye ana shamba kubwa na ajue alitumie vipi, na akiamua kulima atatoa wapi ama atafanya vipi ili iweze kumsaidia?
Okay, mkulima ambaye ana shamba kubwa tunamshauri kama yeye hawezi kulima ile shamba lote, anaanza na sisi. Kama vile tulivyoweza kujiita jina One Acre Fund, tulianza na wakulima wa chini ekari 1, alafu sasa hivi tunalima hadi ekari 3 na zaidi. Kwa hivyo ukijiunga na One Acre Fund, unaanza kidogo, tunakupa vifaa vya kutosha hapo mahali, tena unasonga. The more unapozidi kukaa ndani ndio unazidisha uwezo wako kuweza kulima zaidi shamba lako lote.
Naam. Umesikia jinsi ya wewe mkulima ambaye una shamba kubwa na hujui jinsi ya kulitumia. Umesikia mwalimu amekueleza nini? Kuwa tayari, andamana pamoja nami. Na pia nikuulize tena kwa ufupi, kuna pia yule mkulima ambaye ana shamba ndogo na anatamani kupata mazao mazuri na mengi kama haya. Je, ni vipi utamsaidia?
Sasa hivi tumeweza kufungua channel nyingine ama program nyingine inaitwa Tupande by One Acre Fund. Hii Tupande by One Acre Fund iko na uwezo wa hata kupa mkulima yule ambaye ako na 1/8. Yaani inamaanisha kama point 1 hivi hadi hata point 3.
Naam.
Tunakupa vifaa, unalima na unapanda. Ni nzuri sana.
Umesikia jinsi shamba hilo lako ndogo litakusaidia? Ujipange nalo na mambo yako yaweze kuwa shwari. Kama jinsi unavyoniangalia hapa, niko ndani ya Acre Fund. Nyumba hii ndani ya Acre Fund. Ukitazama hapa ni Acre Fund, na Acre Fund ni yako wewe kusaidia wewe mkulima. Naam, mwalimu, pengine leo niweze kukuuliza, mimi kama mkulima nitajuaje udongo wangu ama mchanga wangu katika shamba langu ni bora katika mazao fulani?
Okay. Ile utafiti ambao tumefanya katika hii sehemu ambayo tuko ndani ya Uasin Gishu, ukitaka kuweza kutengeneza mchanga wako ukuwe mzuri, kwa mfano unapopanda mahindi unaona mahali pengine mahindi hayafanyi vizuri, yanakuwa yellow in color, tunawashauri wakulima wetu waweze kutumia lime, waweke ndani. Wanapolima shamba raundi ya kwanza, wanapokuja kurudia pili, ile ya tatu wanapopiga aro ili waweze kupanda, unashauriwa ulete lime uweze kuspread ndani ya shamba yako yote, alafu upindue na upande mahindi. Hilo shamba litabadilika na litakuwa nzuri sana kwenye mahindi.
Naam, umesikia jinsi mwalimu amekuelezea. Natumai tunafuatana na tunaandamana na wewe aste kwa aste ama sako kwa bako. Naam mwalimu, nikuulize tena, je, mbegu nzuri inapatikana wapi?
Mbegu nzuri, ukikuja kwenye duka letu la One Acre Fund, tuko na mbegu ambazo zinatoka Kenya Seed.
Naam.
Tuko na mbegu aina ya 6213, 614, 6218, alafu na hizi za muda mfupi Pana 691, Pan 15 na Duma 43. Tuko na aina ya Simba, Tembo. Hizo mahindi yote, hizo mbegu zote ni nzuri.
Na pengine mwalimu, niweze kukuuliza, umeeleza sijui 16 what and what.
Yes.
Je, mimi siyuko katika maeneo haya ambako ulikosimama sasa hivi? Niko pengine maeneo ya Kisii, ama niko maeneo ya Kisumu, ama niko maeneo ya Western.
ama niko maeneo ya kule Northeastern.
Yes.
Mbegu ya kule inafanana na ya hapa?
Hapana, kila mahali tumefanya utafiti wa hapo mahali, so tunawapatia mbegu ambayo inaweza na iko na uwezo wa kustahimili viwango vya joto na viwango vya mvua vya mahali pale. Kwa hivyo kila watu tunawapea mbegu ambayo inatoshana na hali yao ya anga.
Naam. Je, umeweza kuelezea mtazamaji huyu ambaye anayetufuatilia hii leo kwamba mbegu zinapatikana, na hizi mbegu je, moja kwa moja zinapatikana kwa bei gani?
Okay, kama vile mwaka huu tumeuza mbegu, kwanza tuelewe kwamba tulikuwa na challenge ya mbegu na vifaa vyetu, hata mbolea, so vitu vilikuwa ghali, lakini sasa hivi tunavyoona mbegu yetu itarudi chini kwa bei kiasi mzuri, ili ya kuweza kufanya mkulima aweze kujimudu kununua. Kwa hivyo kama pakiti moja ya kilo 2 6213, hiyo ni shilingi 500 au 460.
Naam.
Yes.
Bila shaka mtazamaji umeweza kuyasikia mambo hayo yote. Kuna shilingi, rudia, mia nne sitini au 500.
460 au mia tano. Yes.
Umeweza kupata mbegu ya wewe kuweza kufanya nini? Kupanda katika shamba lako uweze kupata mazao kama haya. Na moja kwa moja mwalimu, nikuulize, mkulima mgeni atafanya nini ili akuwe mmoja wa One Acre Fund ili naye aweze kufaidika katika benefits hizo?
Okay, kama mkulima mgeni tunawashauri waweze kuungana mahali penye anatoka, tunaweka kiongozi ambaye anaitwa GL. Huyo GL anajua ku scrutinize hawa wakulima ama majirani zake, anawaita wanakuja pamoja kwa mkutano. Mimi kama mwalimu nakuja mahali pale, alafu namuingiza katika kikundi na msajili, anakuwa member. Kile ambacho anahitajika kuja nacho ni kitambulisho chake cha kitaifa peke yake. Sisi kama One Acre Fund hatuhitaji pesa ya registration. Kile unapokuja nayo ni pesa yako. Ukilipa hiyo pesa tunaitoa kwa mkopo wako ambao umekuwa umeandikisha.
Na mtazamaji, umesikia jinsi hapo mwalimu ameweza kukuelezea. Hivi vitu vyote vinapatikana kwa bei nzuri na vinapatikana kwa duka letu ambalo linaitwa Acre Fund. Huwezi kosa bidhaa hivi katika duka hilo, kwani mimea hii iko tele katika duka zetu hizi. Naam, moja kwa moja tena mwalimu, niweze kukuuliza hivi, unamwambia nini mwananchi yule ambaye anakutazama pale na anayetamani kuwa mkulima siku hii ya leo?
Mtazamaji, ninakushauri ya kwamba uweze kutafuta mahali ambapo kiongozi wa One Acre Fund ako ama penye duka letu liko. Ukifika pale utashauriwa, ama unaweza enda kwa simu yako ukaweze kugoogle *689#. Ukicall itakwambia kama wewe unataka kujiunga na One Acre Fund weka 0. Na kama wewe uko ndani ya One Acre Fund, tuko na account number yetu tuko nayo pale. Na kama unatafuta mwalimu wa One Acre Fund itakuambia maelezo ya kufuata, alafu utanipata namba yangu ya simu na mimi pia nitajua wewe umenitafuta na nitakupigia simu na nitakualika mahali ambapo niko. Kama vile mimi ni mwalimu wa Chemoset wa One Acre Fund.
Naam, umesikia mtazamaji. Pengine tena nikimwambia aweze kurudia atapatikana wapi na ni hayo maelezo yote hayo aweze kuyarudia ili wewe uweze kupata kuyaelewa kama mimi niweze kuyaelewa.
Fungua simu yako, dial *689#, call, alafu fuata maelezo vile ninavyokueleza. Kile ambacho unataka yenyewe itakwambia. Kama ni kutaka mwalimu wa nyanjani, uta click ile namba ambayo imekuambia mwalimu wa nyanjani anapatikana namba hii. Na kama unataka kujiunga na One Acre Fund, unaweka 0. Pia itakwambia cha kuweka, unaweka, unabonyesha. Ukishamaliza kubonyesha itakupatia kila kitu. Nami nitajua umetafuta, nami nitakupigia simu na nitakupata. Tuko Uasin Gishu County, eneo bunge la Soi, ward Kipsombe, lakini site yangu ni Chemoset.
Na mtazamaji, natumai wewe umeweza kuridhika na mambo ama na maagizo ya mwalimu jinsi ameweza kukueleza. Na pengine mwalimu niweze kukuuliza ama kukusihi, je, ni vipi unaweza kumueleza serikali ama ukamwambia serikali jinsi wewe unavyohisi?
Okay, ushauri wangu na hasa hata kwa serikali, kwanza tunashukuru sana serikali yetu. Kwa sababu gani? Tulipoanzisha mradi huu wa One Acre Fund katika ofisi yetu kuu katika mji wa Kakamega, tulimwalika rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto, na akakuja aka launch One Acre Fund.
Kwa hivyo anaitambua na anaijua. Kwa sababu gani? Tuko na ubora. Vifaa vyetu viko na ubora, na pia bei yetu ni nzuri kwa wakulima, na pia mafunzo yetu tuko nayo ni ya quality kwa mkulima.
Na mtazamaji, nadhani umesikia na umeweza kuelewa hayo yote mwalimu jinsi ameweza kukueleza. Na pengine mwalimu uweze kuwasalamia wenzako, najua sasa hivi wanakutazama, na uweze kuambia ni wape salamu zako na pengine hata uweze kuwataja kwa majina kama inawezekana.
Okay, nataka kuchukua hii nafasi pia kushukuru kampuni ya One Acre Fund kwa sababu na hata kuweza kuwashukuru hii kampuni ya OTUMAI TV kwa kuweza kuja na hata kunipata na kuniangazia. Nataka nishukuru kwanza nikianza na wakubwa wangu wa One Acre Fund, Madam Sarah Nasongo, manager wangu Phyllis Asiemba, alafu na walimu wale tunaofanya nao nyanjani kama vile Shadrack Osamo, Shadrack Kisika, Madam Eunice Kosgei, Madam Eunice pamoja na Priscilla Minage. Hao wote ni madams ambao na walimu ambao tunafanya nao, kama vile Priscilla Minage ni wa Lumino, Eunice Kosgei ni wa Block 10, Shadrack Kisika ni wa hapa Soi na Shadrack Osamo ni wa site ya Budalangi.
Na mtazamaji, umeweza kuwasikia hao wote ni walimu. Ni walimu ambao wanaweza kukutafuta wewe na waweza kukusaidia wewe kama mkulima mdogo na wewe mkulima ambaye unayetaka kujiinua kimaisha. Wao wote jinsi umeweza kuyasikia, ameweza kuwanakili ama waweza kuwataja, hao wote ni walimu na ukikutana na wao utakuwa umesaidika kabisa. Na bila shaka pengine uweze kumsalimia mkulima wako yule anayekutazama hii leo.
Pia nataka kuchukua hii nafasi kuwasalamia wakulima wangu wa site Chemoset, hasa nikianza na wakulima kutoka kikundi cha Kongasis ambacho kimefanya vizuri, wote wamemaliza mkopo wao. GL wao anaitwa Evelyn Stenei. Alafu nikuje pia niwakumbuke kuwasalamia wa kikundi cha Blugui, GL wao anaitwa Nanzi. Nikuje nisalamie pia GL wa group ya Goshen ambaye anaitwa Rosaline Clutch. Alafu na chairman wa site yote ya Chemoset kwa ujumla, kikundi chake kinaitwa Tungurwet, naye anaitwa Stanley Lilan, jina la maarufu ambalo anapatikana nalo mtaani wanamuita Sola.
Naam, umesikia huyo ni mtu ambaye anaitwa Sola. Usishangae, ni jina la mtu huyo. Naam, mtazamaji, bila shaka sina la budi mimi kuweza kukaribisha sana. Leo hii tuko shambani. Na mtazamaji, pia kuna sehemu nyingi tutakutembeza na mwalimu wetu, kwani ana mambo mengi na mambo mazuri ya kuweza kutuelimisha sisi kama wakulima. Je, andamana pamoja nasi, mambo mazuri yako tayari na yako jikoni. Nikiripotia OTUMAI TV, mimi wako Francis Otuke.